Na tumepewa milioni 584. Katika hizo tumekamilisha ujenzi wa madarasa 8. Katika madarasa 8 hayo katikati yake tumeweka ofisi na tumeshakamilisha jengo la utawala, maabara 4 kwa maana ya kwamba na ya geography ipo hapo hapo, tukiachilia physics, chemistry na biology. Tuna jengo la library pamoja na jengo la kompyuta. Sasa mzazi kazi yake ni moja, mpe uniform, mpe madaftari, mnunulie mathematical set, mhudumie, mlete shuleni, mrudishe nyumbani. Kazi yake kwa tumemaliza. Kwa hiyo shule yetu itakuwa ni shule tunajiandaa kwa shule bora ndani ya mkoa wetu wa Arusha.
Tulikuwa kwenye kikao ambacho tulikuwa tunapanga mikakati ni jinsi gani wanafunzi wataingia hapa shuleni. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri kwa ajili ya kuwapokea wanafunzi, kuhakikisha kwamba wanafunzi wanakuwa na madaftari, wanakuwa na kalamu na yale mahitaji mengine ya msingi yanayohitajika hapa shuleni, pamoja na chakula, kuhakikisha kwamba kila mwanafunzi aliyepangwa hapa anakula chakula.
Niendelee kuishukuru serikali ya Mama Samia kwa sababu nafasi hii ya kupata shule ya karibu imekuwa ni fursa hasa kwa watoto wa kike. Walikuwa wanatoka wanaenda kusoma mbali kama nilivyosema awali au hapo mwanzo kwamba wanakutana na changamoto ya madereva toyo, wanapita njia hatarishi ambazo ni za wakati mwingine wanabakwa, wanapata mimba za utotoni kwa sababu ya umbali wanaotembea kwenda kuifuata shule. Lakini leo wanatoka wanaenda ukaribu kwenda kupata elimu. Kwa hiyo nishukuru serikali ya Mama Samia kwa kutupa nafasi hii tena.
Halmashauri ya Wilaya ya Arusha tupo tayari kupokea wanafunzi wote wa kidato cha kwanza ambao wanatakiwa kuripoti kuanzia tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024. Aidha, tunatoa wito kwa wazazi kuweza kusimamia na kuhakikisha ya kwamba wanafunzi wote wanaripoti kadri walivyopangiwa. Aidha, tunamshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuweka kipaumbele katika sekta ya elimu. Tunaona kwamba hadi sasa hatuna changamoto ya madarasa na tupo tayari kupokea wanafunzi wote na tumejiandaa vizuri. Arusha DC tupo tayari kuweza kusimamia sekta ya elimu.